Kijana, kijana.
Sema.
Kijana, unajua wewe kabla sijakuona siku yangu haikuangi mzuri sana.
Umekuja kunisalimia.
Ah, haikuangi mzuri sana. Shika hii kwanza.
Mm.
Ah, acha hiyo mchezo yako bwana. Bwana, namna gani?
Sema ukoje?
Sasa mimi niko hapa katika pilika pilika ya kuzunguka zunguka tu niangalie mazingira venye iko.
Mm.
Naona ume maintain usafi hapa leo.
Ah, hapa.
Ehe.
Hapa nipiga duster na ulimi.
Eh.
Kila kitu ikatumwa huko kabisa.
Eh. Hiyo mambo ya kamba siku hizi haisumbui watu hapa hivi.
Ah, kamba hiyo mambo ilisha kamba.
Kila mtu ame maintain line yake, si ndio?
Kila nilisema mtu akikuja kuanika atanipata.
Eh, kwa kamba yake, kwa kamba yake, kwa kamba yake.
Siku hizi sijaiona.
Eh.
Niambie, umesemaje?
Na nimesikia umesikia kuna msichana mgeni ameingia hapo ndani. Bibi yako yuko ndani.
Ah, kundani sema legeza sauti.
Kuna msichana ameingia hapo kwa doo ile door number one mwenye alihama.
Na mbona liama?
Msichana mrembo mno. Nakwambia mrembo mno.
Lazima nijue tabia zake by this week.
Eh, nataka ndio nilikuwa nataka nikuulize, lakini usiende hapo unichafulie majina wewe. Wewe.
Ah, lakini akiwa mrembo rada lazima.
Eh, ni mrembo mno.
Eh, sema.
Eh? Anyway, kijana.
Mm.
Sasa mimi hata nilikuwa nakuja tu nipite pite, ndio nikakumbuka iko kitu inanisumbua huko kwangu.
Mm.
Si unajua niko na kijana ya CBC hapa.
Nini hiyo? Ah, yule kijana wako ameingia CBC.
Aya, ameingia ndani kabisa CBC ni kwenyewe.
Kumbe ni mkubwa.
Eh, sahii mimi ni mtu wako na nini? Wewe ndio tunangojea magoti yako inaharibika hapa na hujaleta kitu bwana.
Ah, wa zangu zangu achana. Nyie mzae watoto wenu watabombeleza yangu.
Sasa unaona hii karatasi nimekuja naye. Kuna swali waliulizwa kwa CBC.
Ati curriculum based
Competencies.
competence. Eh, oh, hiyo ndio exam wanafanya saa hii.
Competencies. Ndio hiyo. So wameulizwa kwa darasa, lakini hii swali mimi inanichanganya.
Mm.
Inanikanganya, inanichanganya. Nimefanya utafiti yangu yote siipati.
Ah, landlord. Yesu.
Sasa unaona swali inasema namna gani? Ati confirm which ministry does a donkey ama ni donkey belongs to.
Donkey. D. Okay.
Donkey belongs to. So hata mimi nashangaa wana wewe ukifikiria
Ah, hizi choices na choice number A ni?
choice number one ameandika if a donkey belongs to livestock ministry or transport ministry or labor ministry.
Mhm.
Sasa hapo imenichanganya, imenichanganya kabisa completely.
Ah, hapana. Unajua huyo mwalimu kama hataki hiyo exam imemakiwa imesetiwa na mwalimu.
Completely. Hii hata kwanza ni assignment wameweka.
Huyo mwalimu kama hataki kufundisha si aseme.
Sasa wewe unaona aje?
Sababu landlord hata ukiangalia donkey itself si ni mnyama.
Yes. Ni mnyama ndiyo donkey.
Inamaanisha iko kwa hiyo ni livestock.
Oh, okay.
Ngoja siaji wewe unisikize.
Eh,
Hii donkey punda hii si unaweza tumia kubeba kitu ama ikubebe.
ndio hiyo lazima. Very nice, correct.
Hiyo iko under transport.
Oh, okay, nakusikia.
The same same donkey ikikubebea maji ama makaa, sio ni labor ministry.
Eh, eh.
So as per me, a donkey belong to three ministries.
Wenyewe au nao wamewaambiwa wachague moja bwana kijana.
Ah, hapana, itabidi one donkey divided by three ministries. Each ministry to get a third of the donkey because a donkey is an animal, livestock. A donkey can carry something from this place to the other. That is displacement of goods and property. That is transport. And the energy it uses to carry it, the labor. So a donkey has got how many? Three ministries.
Sasa unanisaidia namna gani?
Wewe hata sijui ni akili tutumie ama shida iko wapi.
Wameambiwa wachague moja bwana. Wacha sasa hii mambo kidogo sasa unaingiza matusi ya nini?
Unajua hata nashangaa hii plot tulijenga na nini kama akili haitumiki.
Ah, wewe wacha bwana mambo yako. Hii mambo kidogo nimekuja kukuuliza sasa umeingiza matusi ya akili.
Basic thing, donkey, punda. Huwezi ona ina belong to three ministries.
Wewe mwenyewe hujanisaidia. Wameambiwa wachague moja. Is either transport, labor or livestock.
Nikiangalia tu nikiangalia vizuri, huyu mtoto usipotake care, usipoenda, in fact huyu mtoto mpeleke asome ushago yao juu akikaa hapo ujinga yake itaongezeka. Ata inherit kutoka kwa babake.
But why do you take advantage of my situations?
Ah. I'm not taking advantage, I'm just telling you the truth. Huyu mtoto ata inherit ujinga yako.
Hii sasa mambo ya matusi inatoka wapi kijana?
Kuna ujinga mingi hata in fact inanuka nasikia toka hapa itaniambukiza.
Sasa wewe kichwa yako inakusaidia. Sasa mimi nimekuja hapa dakika kidogo tu nimekuuliza mambo ya livestock, transport na labor. Umeanza matusi venye watu wa kwetu ni wajinga.
Wewe mwenyewe huoni donkey ina belong to those three ministries. Ah.
Wewe kuja hapo na maswali za ujinga.